Leo tunakutana hapa kwa ajili ya tukio moja kubwa na tukio la kiteknolojia ambalo klabu ya Young Africans inakwenda kuchukua hatamu. Pembeni yangu, kushoto kwangu, tuko na wageni wawili. Wageni hawa wanatoka kwenye taifa la Uholanzi na wanakuja hapa wakiwa wanaiwakilisha kampuni kubwa ya teknolojia inayoitwa BlackBird ambayo ina makazi yake makuu katika mji wa Rotterdam katika nchi ya Uholanzi. Na kampuni hii ya BlackBird inakwenda kuingia makubaliano na klabu ya Young Africans katika kuongeza utimamu na utayari wa kiteknolojia. Wote tunafahamu dunia ya sasa inakwenda kwenye teknolojia, na teknolojia imekuwa ni kifaa muhimu sana cha kufanya analysis, cha kufanya mapinduzi ya kidigital, lakini pia kitu ambacho kinaweza kupa mafanikio yanayotokana na informations ambazo unazikusanya, na teknolojia hiyo ikakupeleka kwenye hatua kubwa zaidi ambazo sasa kama club tunataka kuziendea. Kiufupi, club ya Young Africans inakwenda kuingia makubaliano ya kutengeneza AI, Artificial Intelligence ya kwanza kwa ajili ya idara ya football katika ukanda wetu wa Afrika. Kampuni hii ya BlackBird ni kampuni ambayo imejiestablish vizuri katika nchi ya Uholanzi na imeweza kutengeneza AI solution kwa football katika ukanda wa Ulaya. Na moja katika timu ambazo zinanufaika nayo ni timu ya Feyenoord ambayo iko nchini Uholanzi, na yenyewe imenufaika na mfumo huu wa AI ambao umetengenezwa kwa ajili ya kufanya recordings za information za wachezaji kwenye performance zao, kwenye fitness zao, lakini pia kwenye taarifa za kiafya na vitu kama hivyo, kitu ambacho katika ukanda wetu wa Afrika tunakipoteza sana. Na mwisho wa siku AI inaweza kupelekea kujua performance ya mchezaji, ushiriki wake katika mechi, mchango wake katika mechi, aidha ni wa kiwango kikubwa, kiwango cha kati au kiwango cha chini, na huenda pia ikaweza kuestablish information zitakazoweza kukusaidia kufanya maamuzi kama club, whether kuendelea kupata huduma ya mchezaji au huyo mchezaji anapotaka kuuzwa kuweza kufikia thamani ya kujua mchezaji huyu ana thamani gani. Na AI ndiyo dunia inapoelekea, na sisi kama Afrika kama hatutakwenda kwenye hiyo kasi ya wenzetu ambao wanaenda nayo, namaanisha Europe, tutafika mahali tutaacha nyuma sana, na tukiachwa nyuma there is no comeback, tutakuwa bado tuko nyuma mno. So Club ya Young Africans inakwenda leo kuingia makubaliano ya kudevelop AI kwa ajili ya timu yetu na kwa ajili ya matumizi ya vilabu barani Afrika. Tunapokwenda kuidevelop hii kwa informations ambazo tunazo, itatusaidia kupata hizo outputs ambazo ni muhimu sana, na mwisho wa siku sisi tutabaki kuwa pioneer wa mifumo hii. Na kama mnafahamu pia, nafasi yangu kama rais wa vilabu barani Afrika ni nafasi sasa ya kuanza kushare knowledge hii na wenzetu kutoka Afrika. Wakati BlackBird tunafanya majadiliano nao, tayari walikuwa na mfumo tayari ambao wanao wanaotumia Europe, lakini mfumo huo hauwezi kuja Afrika hapa moja kwa moja ukaingia kufanya kazi. Kuna informations nyingi ambazo tunazikosa, ambazo information hizo ni key kwenye decision ya kuitumia AI hiyo. Kwa hivyo tukasema kabla ya kwenda kukopi mfumo wa Ulaya na kuuleta hapa, tunatamani tutengeneze mfumo wetu wenyewe utakaoendana na mahitaji ya Waafrika, lakini pia data ambazo zinatokana na Waafrika ambazo sisi tunaweza tukazikusanya. Kwa hiyo ndio maana tumekubaliana tutengeneze tailor-made customized AI for Young Africans, na hiyo baada ya hapo tutaitumia kwa ajili ya kuendeleza mifumo hii ya kiteknolojia kwa vilabu vingine barani Afrika. Kwa hiyo niseme hii ni historia kubwa kwa klabu yetu. Tunakwenda kupiga hatua kubwa kwenye teknolojia na tumepartner na watu sahihi ambao wameshakuwa na utendaji mzuri barani Ulaya.